Karibu sana katika taarifa ya operesheni ya jeshi la Urusi huko mkoani Kursk ambapo askari wa Ukraine zaidi ya 57,000 wameweza kuuawa hadi sasa na ukombozi wa mkoa huo umeshika kasi zaidi katika siku za hivi karibuni. Pia taarifa nyingine muhimu ambayo utaisikia muda huu na imethibitishwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi ni kuhusu ukombozi wa makazi mengine kutoka mikononi mwa Ukraine, ambapo kwa ujumla kabisa katika operesheni za jeshi la Urusi kwa saa 24 zilizopita wanajeshi wa Ukraine zaidi ya 1,000 pia katika maeneo mengine wameweza kuuawa kwenye mstari wa mbele wa kivita. Karibu sana katika taarifa hii, nifuatilie mwanzo hadi mwisho, utafahamu kiundani kabisa pia kuhusu kile ambacho kimejili huku mkoani Kursk, lakini pia katika maeneo mengine ambako jeshi la Urusi liliweza kufanya operesheni zake kwa saa 24 zilizokwisha kupita. Nikianza na operesheni za huko mkoani Kursk nchini Urusi ambako jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 57,655 tangu lilipovamia katika eneo hilo la mpaka la Kursk, wakiwemo wanajeshi 325 katika muda wa saa 24 zilizopita. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti hivyo kuhusu taarifa hii. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, jeshi la Ukraine lilipoteza takribani wafanyakazi wa kijeshi 325, vifaru vitatu, shehena ya askari wenye silaha, magari 36 ya kivita, magari 29, bunduki tatu za kivita na makombora mawili. Wizara hiyo iliweza kusema hivyo katika taarifa yake kutoka kile ambacho pia kinajiri huko mkoani Kursk. Pia Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliweza kubainisha kwamba katika kipindi cha mapigano huko mkoani Kursk tangu kuanza ni ya kwamba Ukraine imepoteza askari 57,655, mizinga 334, magari 244 ya mapigano, watoto wachanga, wabebaji 193 wenye silaha, lakini pia magari 1827, virusha makombora 17 kutoka ardhini hadi angani na magari manane ya kubebea mizigo na kadhalika. Wizara iliweza kubainisha hivyo. Aidha, jeshi la Ukraine pia lilipoteza vituo 106 vya vita vya kielektroniki, rada 15 za kukabiliana na betri, rada tano za ulinzi wa anga, uhandisi 33 na magari mengine ikiwa ni pamoja na magari 14 ya kuondoa vikwazo, gari moja la kusafisha migodi ya UR-77, magari tisa ya kutengeneza au kurejesha silaha na gari la amri na wafanyakazi. Wizara iliweza kubainisha hivyo. Kwa kuongezea, wizara ilisema vitengo vya vita vya kaskazini viliweza kushambulia pia vikundi sita vya kijeshi na vitatu vya shambulio la anga, brigedi ya watoto wachanga wa baharini, vikosi vinne vya ulinzi wa eneo la jeshi la Ukraine na kikosi cha walinzi wa kitaifa karibu na makazi ya huko Bogdanovinka, Viktorovinka, Gogolevinka, Kuyeilovo na kwingineko mkoani Kursk kwa saa 24 zilizokwisha kupita. Pia wizara ilisema ndege zinazofanya kazi au janja na zana za kivita za Urusi pia zilisababisha hasara kwa wafanyakazi na vifaa vya Ukraini karibu na makazi ya huko Basovinka, Belovode, Veselovinka na huko Zuravinka. Operesheni za ukombozi katika mkoa huo bado zinaendelea ikiwa tayari nusu ya eneo hilo liko mikononi mwa vikosi vya Urusi. Na kukumbusha kwamba pia kabla sijasonga na taarifa hii, matukio haya ya kivita kutoka Urusi na Ukraini pia unao nafasi ya kuyashuhudia moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita, ambako pia taarifa hizo na matukio hayo ya kivita nimekuwa nikiyaweka kwenye grupu la WhatsApp, ambako kwa mujibu wa misingi na kanuni za jukwaa la YouTube kuweka matukio moja kwa moja au pia kama namna ambavyo lilivyo Imekuwa ni vigumu. Hivyo basi unaweza ukapata taarifa hizo na matukio haya kwa uzuri kabisa kupitia grupu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, yani 06 79 61 96 50. Na rejea tena 06 79 61 96 50. Basi sasa unaweza ukajiunga kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupata taarifa na matukio moja kwa moja kutoka Urusi na Ukraine, lakini pia huko nchini Kongo na kwingineko pia ambako JMTV imekuwa ikiweka habari hizo na matukio hayo ya moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp. Pia taarifa nyingine ambayo Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kuthibitisha masaa machache yaliyokwisha kupita ni ya kwamba wanajeshi wa Urusi walifanikiwa kukomboa jamii mbili katika mkoa wa Kharkov na eneo la Donbas katika siku iliyopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilibainisha hivyo. Wizara ilisema katika taarifa yake ya kwamba vikosi vya vita vya Magharibi viliweza kukomboa makazi ya huko Novomelinski katika mkoa wa Kharkov kupitia operesheni zilizofanikiwa, ambapo vitengo vya kituo cha vita viliingia ndani kabisa ya ulinzi wa Ukraine na kukomboa makazi ya Baranovinka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Na hizi ni taarifa muhimu juu ya operation za Urusi kupitia vitengo vyake tofauti tofauti, lakini pia maeneo tofauti tofauti katika mkoa wa Donetsk na kwingineko pia, ambapo kundi la vita la Urusi la kaskazini lilisababisha vifo vya takriban wanajeshi 30 wa Ukraine na kuharibu ghala la risasi la adui katika eneo lake la uwajibikaji katika mkoa wa Kharkov katika siku iliyokwisha kupita, ambako vitengo vya vita vya kaskazini vinavyofanya kazi katika mwelekeo wa Kharkov vilisababisha hasara kwa kuunda kikosi cha ulinzi wa eneo karibu na makazi ya Volchansk huko mkoani Kharkov, ambapo kwa ujumla kabisa jeshi la Ukraine katika eneo hilo liliweza kupoteza takriban wanajeshi 30, gari la bunduki tatu za kivita katika eneo hilo la mstari wa mbele kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Kwa kuongezea, vikosi vya Urusi pia vilifanikiwa kuharibu ghala la risasi la jeshi la Ukraine. Pia kundi la mapigano la Russia Magharibi lilisababisha vifo vya zaidi ya wanajeshi 220 wa Ukraine na kuharibu maghala matano ya risasi ya adui katika eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyokwisha kupita, ambako katika kipindi cha saa 24 zilizopita vitengo vya vita vya Magharibi vilifanya uharibifu kwa wafanyakazi na vifaa vya brigedi mbili za mitambo na brigedi ya shambulio la mlima la jeshi la Ukraine na brigedi ya walinzi wa kitaifa katika maeneo ya karibu na huko makazi ya Kolodeznoe, Kutikovinka, Doroshovinka, Kondrashovinka na kwengineko pia katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Kwa ujumla, katika eneo hilo jeshi la Ukraine lilipoteza zaidi ya wanajeshi 220, magari matatu ya kivita ikiwa ni pamoja na shehena wanajeshi wa kivita ya M113 iliyotengenezwa huko nchini Marekani, lakini pia lori 9 za kubebea mizigo na bunduki 4 za kivita, miongoni mwao zikiwa ni silaha mbili zilizotengenezwa Magharibi katika eneo hilo la mstari wa mbele katika muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Pia wizara iliongeza kuwa vikosi vya Urusi viliharibu vituo vinne vya vita vya elektroniki na ghala tano za risasi za jeshi la Kiev. Pia kundi la mapigano la Russia Kusen lilisababisha takribani vifo vya wanajeshi 200 wa Ukraine na kuharibu maghala mawili ya risasi za adui katika eneo lake la uwajibikaji kwa siku iliyokwisha kupita, ambapo vikosi vya vita vya Kusini vilipata safu na nafasi bora Na kusababisha hasara kwa uundaji wa brigedi tatu zilizo na mitambo na brigedi ya watoto wachanga wa jeshi la Ukraine na vikosi viwili vya ulinzi wa eneo karibu na makazi ya huko Tikhonovinka, Belokuzimonovinka, lakini pia huko Chansovinka ya Donetsk katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Kwa ujumla, katika eneo hilo jeshi la Ukraine lilipoteza takriban wanajeshi 200, lakini pia gari la kivita na magari matano katika eneo hilo la mstari wa mbele kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Pia wizara iliongeza kuwa vikosi vyake viliweza kuharibu maghala mawili ya risasi ya jeshi la Ukraine. Pia kituo cha mapigano cha Urusi kilisababisha vifo vya zaidi ya wanajeshi 500 wa Ukraine na kuharibu magari matatu ya kivita ya adui katika eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyokwisha kupita. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, vitengo vya kituo cha vita vilisababisha uharibifu kwa wafanyakazi na vifaa vya brigedi saba zilizo na mitambo na kikosi cha Jiga cha jeshi la Ukraine na kikosi cha shambulio la Luti cha polisi wa kitaifa wa Ukraine karibu na makazi ya huko Dizanski, Uskovinka, Nashnovinka, Gredinka, Kotiarovinka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Kwa ujumla, katika eneo hilo jeshi la Ukraine lilipoteza zaidi ya wanajeshi 500, magari matatu ya kivita ikiwa ni pamoja na shehena ya kivita ya M113 iliyotengenezwa Marekani, magari tisa na bunduki mbili za kivita katika eneo hilo kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Pia kundi la mapigano la Russia Mashariki lenyewe pia lilisababisha takribani vifo vya askari 120 wa Ukraine na kuangamiza wapiganaji wawili wa jeshi la Marekani katika eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyokwisha kupita. Vikosi vya vita vya Mashariki viliendelea na shughuli zake za kukera na kusababisha hasara kwa uundaji wa kikosi cha tenki na brigedi ya jeshi la Ukraine, brigedi ya watoto wachanga wa baharini na vikosi viwili vya ulinzi wa eneo katika maeneo karibu na makazi ya huko Bogatri, Razdolnoye na Boltiskoipo katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Kwa ujumla, katika eneo hilo jeshi la Ukraine lilipoteza wanajeshi 120, gari la kivita, magari matatu na bunduki nne za kivita ikiwa ni pamoja na hawiza iliyotengenezwa nchini Marekani ya milimita 155, lakini pia hawiza nyingine iliyotengenezwa Marekani ya milimita 155 ya M198 katika eneo hilo la mstari wa mbele kwa saa 24 zilizokwisha kupita. Pia kundi la vita la Urusi Dnipro lilisababisha takribani vifo 60 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu magari mawili ya adui katika eneo hilo la uwajibikaji katika siku iliyokwisha kupita, ambapo vitengo vya vita vya Dnipro vilisababisha uharibifu kwa wafanyakazi na vifaa vya brigedi iliyo na mitambo na vikosi vitatu vya ulinzi wa pwani vya jeshi la Kiukrania na kikosi cha walinzi wa kitaifa katika maeneo karibu na makazi ya huko Orekhovo, lakini pia Kamenskoye katika mkoa wa Zaporizhzhia, Tokarevinka na Pridneprovskoye, wizara iliweza kubainisha hivyo. Kwa ujumla, katika eneo hilo Ukraine ilipoteza wanajeshi 60, kifaru, magari mawili ya kijeshi ya watoto wachanga, magari matano na bunduki katika eneo hilo la mstari wa mbele la kivita. Pia vikosi vya Urusi vilishambulia maeneo ya mafunzo ya uendeshaji wa UAV, yaani ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine na wapiganaji wa kielektroniki katika siku iliyokwisha kupita. Ndege za uendeshaji au ujanja kushambulia ndege zisizo na rubani, askari wa makombora na makombora ya vikundi vya vikosi vya Urusi vilishambulia miundombinu ya viwanja vya ndege vya kijeshi, maeneo ya kuhifadhi na kuandaa ndege zisizo na rubani Kwa ajili ya uzinduzi maeneo ya mafunzo ya waendeshaji wa ndege zisizo na rubani na wataalamu wa vita vya elektroniki na kukusanya nguvu kazi na vifaa vya Ukraine katika maeneo takribani 157, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilibainisha hivyo. Pia vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vilidungua ndege takribani 57 za Ukraine zisizokuwa na rubani na roketi 10 za HIMARS katika siku iliyokwisha kupita. Wizara iliandika ya kuwa uwezo wa ulinzi wa anga ulidungua roketi 10 za mfumo wa roketi nyingi wa HIMARS uliotengenezwa Marekani na magari 57 ya angani yasiyokuwa na rubani. Kwa ujumla, jeshi la Urusi limeharibu ndege 653 za kivita za Ukraine, helikopta 283, lakini pia magari 42,463 ya angani yasiyokuwa na rubani, mifumo 590 ya makombora ya kutoka ardhini hadi angani, vifaru 21,034 na magari mengine ya kivita, virusha roketi nyingi 1513 na vifaa vingine kadha wa kadha tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini humo, yani nchini Ukraine. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya operesheni za kijeshi za Urusi huko mkoani Kursk, lakini pia katika baadhi ya maeneo mengine hasa huko Kharkov, lakini pia Donetsk. Hivyo pia taarifa hizi unaweza kuendelea kuzipata hapa hapa kwenye chimbo la habari za kimataifa, na kukumbusha tu ya kwamba hakikisha unatembelea kila siku na kila wakati kupata taarifa hizi na matukio haya kutoka Urusi na Ukraine. Kumbuka kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante kama tayari, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi katika siku ya leo Februari 6 ya mwaka 2000.